Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego, mwanadada Faiza Ally na Mange Kimambi. Faiza bwana, sasa hivi ni mtu ambaye anamvaa mtu yoyote ambaye anaingilia ugomvi wake pamoja na Happy mke wa Sugu kuhusiana na sakata la mtoto wake ambaye ni Sasha. Hataki mke wa Sugu aweze kumposti kwenye peji yake Instagram. Na Faiza anasema sababu za msingi ambazo zimemfanya mpaka hataki ni kwa sababu yule Happy kwanza ni mnafiki. Kama humpendi mama huwezi kumpenda mtoto, au sio? Yo, kwao wanamuona Happy ni mnafiki, lakini vile vile Faiza anasema Happy bwana anatumia ushirikina, anatumia mpaka ushirikina kuweza kuwatenganisha Sugu ambaye ni babake Sasha, manake wasiwasiliane, kwamba Sugu na Sasha wasiwasiliane, Sugu pamoja na mtoto wake wasiwasiliane. Unaona bwana kwamba Happy anatumia mpaka njia za ushirikina kuweza kuwatenganisha mtoto na baba, lakini leo hii tunajifanya unampenda mtoto. Lakini vile vile Mange Kimambi anasema Happy sio lazima amposti Sasha kwa sababu na yeye ana watoto wake, na kama anataka mtoto wa kike basi azae, kwa sababu sana uzazi, azae tu, awe na kadauta, awe na kaposti kwenye mitandao ya kijamii. Na Mange Kimambi akatolea mfano kina Lulu, kina Mina Likeshi wanaishi na watoto wa waume zao, lakini waga hata waposti watoto wa waume zao kwa sababu wanajua kwamba kuna mambo kama haya yanaweza akaibuka alafu ikawa sio fresh. Na hiyo Mitego bwana, baada ya kuona kwamba huyu Faiza ameweza kutoa matusi sana kwenda kwa Sugu, kwamba bwana sijui nilale na wewe, sijui nini nini, ni mtoto ni bebe mimi, alafu aje apostiwe na mwanamke mwingine. Sasa Nay wa Mitego akaja akasema kwamba tujamiane we, tupeane raha zote, ila likija swala la kuzaa tuangalie na watu wa kuzaa nao. Tujamiane we, tupeane raha zote, ila likija swala la kuzaa tuangalie na watu wa kuzaa nao. Hashtag atakuoa nani? Faiza Ally baada ya kuona huo ujumbe wa Nay wa Mitego, Faiza amekuja na kumwambia kwamba we Nay, kwamba we Nay kwa wanaume upo, wewe Nay kwa wanaume upo. Ningekuwa nataka kuolewa na vibaka kama wewe, mbona ningeshaolewa kitambo tu. Hashtag anayetaka kuolewa na wewe ni nani? Unaona bwana, so Nay wa Mitego ameandika hashtag atakuoa nani kwa hayo matusi ambayo umeweza kumtupia Sugu. Sasa Faiza naye anasema ningekuwa nataka kuolewa na vibaka kama wewe Nay wa Mitego, mbona ni kitambo tu ningekuwa nimeshaolewa. Anasema hashtag kwamba atakayeolewa na wewe ni nani? Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba vita bado ni mbichi jana, ni mbichi sana jamani. Imehamia huku tena. Sasa hapa vichaa wawili wamepewa marungu, lazima vita iwe tamu. Ngoja waamke tuone watakavyoendeleza vita yao. Unaona bwana. So watu wanamsihi sana, wanamsihi sana Faiza aache matusi na nini. Unaona bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba Nay hana time na wadangaji kama Faiza, tutegemee nyimbo soon. Kwamba Nay wa Mitego bwana hana time na wadangaji kama Faiza Ally. Anasema cha msingi tutegemee nyimbo soon. Kwa sasa kwamba basi sasa hivi Nay yupo studio ana rekodi nyimbo kuhusu Faiza. Haya bwana, kwa sasa kwamba dua haki nimecheka. Kwa sasa kwamba kwetu ni raha tu wa Mbeya. Nyie tupeni mambo, sisi kwetu ni raha tu. Hatuna haja ya kuweka comment, hatuna haja ya kufanya nini. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema, Dear Faiza, kama unasoma huu ujumbe, I want you to know, hapo watu wengi wanakuelewa sana.
Achana na wanaofanya ushabiki wa Instagram. Kwa mtu mwenye akili timamu na ustaarabu anajua fika namna unavyoumizwa. I so much pray kwamba serikali iingilie hii swala kati. Waziri wa ustawi wa jamii, where are you? Wapi haki za watoto? Hii ni child abuse. Ni sawa na mtoto kutumika vibaya namna hii. Si sawa mtoto kutumika vibaya namna hii. Anasema hiyo haki ya mama wa kambo ambaye haishi naye anaipata wapi? Kutumia picha mtoto kwa ajili ya fame zisizokuwa na kichwa wala miguu. Na wewe Sugu, kumbe wewe ni zwazo kiasi hicho. Yaani mke hajakuposti the whole event, lakini kaona tu amposti mtoto wa mwenzie ambaye haongei naye. Never mind if you kwamba never mind if you don't care, mke akakupotezea, but why hata baada ya huu mgogoro upo tu haujafanya lolote? Jamani, pole FAIZA, I definitely get you so well. Jipe moyo ulio mkuu, maybe nenda kapeleke malalamiko eneo la child protection, sijui ni wapi na huko TCRA. Happy apewe katazo rasmi, maana hana haki yeyote ya kuposti mtoto mwenzie. Ikiwezekana apewe protection order kutomsogelea Sasha. That is also mental abuse kwa mama wa mtoto. How can you be happy while kwamba how can you be happy while someone is paining you? Hasa kwamba please someone Ikulu aingilie kati, maana mgogoro unamhusisha hadi rais wa nchi. Please ndo do something to stop this. Mbona mama anatumika sehemu ambayo sio sahihi? Mama Samia anapaswa kuonekana only mahali ambako ni neutral inapokuja swala la raia wanaowaongoza. Tena hii swala linahusu akina mama, naye ni mama. I'm so tired and totally a lack of kwamba I so tired and totally for lack of solution. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika huyu kwa sasa kwamba FAIZA miaka yote amemlaumu Sugu hatunzi mtoto hata kabla huyo Happy ajaja kwenye social media, wala social media hazijamjua wala hajaolewa na Sugu. Leo ajidai ni Happy ndiye anafanya mtoto asipewe matumizi. Wivu wake tu FAIZA anahisi anapaswa kupewa attention yeye na Sugu, kama yeye ni nyumba ndogo asimtumie mtoto bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.